Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline bwana ni kuhusiana na habari hii hapa bwana. Hii inahusiana na jambo ambalo limetokea hivi karibuni, ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida bwana. Hii inamhusu mwanadada Kajala Masanja, lakini pia vile vile inamhusu mpenzi wake Harmonize Konde Boy.
This is a long road.
Bwana Harmonize na Kajala tokeo walivyorudiana bwana, wamekuwa wakitrend kama kila mtu anavyojua kwamba ni moja kati ya kapo ambazo huwaga zinasumbua kweli kweli huko mtandaoni. Na hivi karibuni bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tokea Harmonize na Kajala walivyorudiana bwana, walikuwa wamekaa kimya, nadhani kila mtu anajua hilo, lakini baada ya kukaa kimya bwana, tukaona wakarudi mtandaoni na wamerudi kwa spidi kweli kweli.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho baada tu ya hawa wawili kurudiana wakaenda kuvishana pete Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wakakaa kimya na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana wameshatengana kwa mara nyingine, lakini kumbe mambo wala hayakuwa hivyo. Ni kwamba bado walikuwa wako penzini na walikuwa wanapendana, lakini kubwa zaidi ni kwamba waliamua tu wenyewe wawe low key. Unajua bwana, maisha haya ni maamuzi tu, nadhani wenyewe walikuwa wameamua wafanye vitu vyao low key, yani bila kuweka vitu mtandaoni, lakini hilo swala naona limeshindikana. Imebidi wayaanike tena mapenzi yao mitandaoni, na kila kitu ambacho wanachokifanya almost daily lazima tupate update kupitia mitandao yao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi ambao wanafuatilia hizi story mitandaoni wanapenda. Au bwana, ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa kweli kweli, yani wako na influence ya hali ya juu. Kama ni nyota bwana, hawa wako nayo haswa. Na kiukweli ukitazama utaona jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa yuko very close na Kajala. Harmonize amekuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Kajala Masanja. Maana kila posti sasa hivi ikiwekwa mtandaoni lazima itakuwa inamhusu. Yani wapo kama Harmonize akiposti basi lazima itakuwa ni posti inayomhusu Kajala, na the same pia kwa upande wa Kajala, kama akiweka posti zake, lakini katika hizo posti lazima kutakuwa kuna posti ambayo inamhusu mpenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba hii ni moja kati ya promotion strategy ambazo Harmonize huwaga zitumia na huwaga zinasababishaga mafanikio makubwa sana katika upande wa mziki wake. Na actually hivi karibuni inasemekana kwamba kuna project nyingine ambazo Harmonize anazileta, na ndio maana tumeanza kuona madrama drama yamekuwa ni mengi huko mtandaoni kati yake yeye na Kajala, jambo ambalo wadau wanasema kwamba bwana, kumekucha, Konde anakuja na kitu kipya na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo, mambo mengine mengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa wawili yamekuwa yakitrend, yani yamekuwa yakimake headline huko mtandaoni. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakishindanisha mahusiano haya ya Harmonize na Kajala ya kipindi kile cha mwaka 2022. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hii kapo bwana, mnamo mwaka 2022 ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia cha kupendeza zaidi wakaja wamerudiana, hii ni 2026. Watu wanauliza kwamba je, kipindi kile Harmonize na date na Kajala mnamo mwaka 2022 ukilinganisha na sasa hivi 2026 walivyorudiana tena, ni upande upi, ni nyakati ipi walikuwa wa moto zaidi?
Maybe the thunder won't even let us breathe.
Hayo Ni maswali ambayo wadau na mashabiki wa mambo ya mitandao ya kijamii hususan kapo hii ya Harmonize na Kajala wamekuwa wakijiuliza na kujadili huko mtandaoni kadri ya siku zinavyozidi kwenda na wanavyozidi kushuhudia penzi hili la Harmonize na Kajala linavyozidi kushamiri kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze leo ni kuhusiana na hii habari hapa mpya kabisa kumuhusu Harmonize na Kajala ambayo bwana imemake headline siku hii ya leo. Naam bwana, huko mtandaoni habari ambayo ina make headline zaidi ni swala zima la bibie Kajala bwana ameandikiwa nyimbo mpya kabisa na Harmonize Konde Boy, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya mashabiki na watu ambao wanafuatilia kapo hii kuwa very excited baada ya kuona kionjo cha wimbo huo kikiwa kimevuja katika moja kati ya video ambazo hawa wawili wamejirekodi wakiwa wanaimba kwenye gari. E bwana, ukisikiliza mashairi ambayo yameimbwa humu ndani yanaonyesha kabisa jinsi gani bwana hawa wawili wanavyopendana, wako na furaha, wako na amani, wana enjoy. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinapendeza kiukweli na inaonyesha jinsi gani ambavyo wanavyopendana kwa dhati kutoka moyoni. Bwana bibie Kajala bwana anaonekana akiwa na furaha sio ya kawaida. So hii ni nyimbo mpya kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy akiwa ameamua kumwimbia Kajala. Umeona bwana, kwa hiyo Kajala mwenyewe wakiwa kwenye gari akawa anasikiliza hiyo nyimbo na then akawa na record video, wakawa wanarudi zao nyumbani kulala. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi, lakini pia vile vile page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari ambayo kiukweli imekuwa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide, mashabiki wa Kajala na mashabiki wa Harmonize kwa ujumla. Ya, lakini pia nataka nikusomee hapa baadhi ya peji zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize na Kajala wavutia sasa hivi bwana sasa hivi tungeisha kuwa mbali. Kuna mtu ameandika kwamba bwana penzi la Harmonize na Kajala lipo kwenye viwango vya juu kabisa kwa sasa hivi bwana wamekuwa wakiposti video za matukio mbalimbali yanayowahusu wao, iwe ni gym wakifanya mazoezi, iwe ni mitoko yao ya hapa na pale, lakini pia vile vile hata wakiwa wanakula chakula. Miongoni mwa video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni video iliyopostiwa na Kajala ikiwa inawaonyesha wakiwa wanaenjoy wimbo wao mpya kabisa ndani ya gari wenye mashairi yanayosikika kumbe walitaka pesa nikawapa moyo, wapenda sifuri nyingi niliwapa moyo, ni bora ningekupa wewe upendo, ningekupa wewe tamu yangu, ningekupa wewe moyo wangu, ningekupa wewe, yani sasa hivi tungekuwa mbali. Hayo ni maneno ambayo yamesikika katika wimbo mpya kabisa ambao Kajala alikuwa anasikiliza na Harmonize wakiwa kwenye gari. E bwana, mashairi ya wimbo huu yanahusu mapenzi ya wapenzi ambao walishawahi kuachana na kuwa na watu wengine ambao waliwaumiza na sasa wameamua kurudiana na kuambiana yote haya. E bwana, katika posti hiyo ya Kajala alisindikiza na ujumbe unaosomeka kwamba yani sasa hivi tungesha kuwa mbali, kisha kaka emoji za kucheka. Umeona bwana. Kwa hiyo aidha wimbo huo pia vile vile Harmonize hajautoa bado, na kupitia video hii ni bwana, unaambiwa kwamba wimbo huu Harmonize bado hajautoa, lakini kupitia hii video ni wazi kwamba Kajala amevujisha wimbo mpya kabisa wa Harmonize Konde Boy.
Gonna run the night away.
Ya, so ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update